Kwa hilo shamba ama kitu chochote ambacho inaendana na hiyo shamba.
Sawa Mtume Aziz.
Umenisikiza?
Nimekusikiza. Mtume Aziz, usinichune Mtume Aziz. Nimesikia, nimesikia, nimesikia. Nimesikia.
Yes, hello guys, welcome again. Welcome to our YouTube channel. So guys, ni siku nyingine mpya. Ukituona hapa tuko familia yote, tuko mtu tatu plus our cameraman there. Tulimfunza sahi at least anaelewa what's happening, what's going on. So mi sina mingi ya kusema bali nitapea Raf shukani awaambie the purpose.
Hizi kamba zako kaa nazo.
Acha nikae nayo, hii ni kamba ya kujifunga. Awaambie the purpose why we are here and why tumekuja at this place. So off. Ongea nacho, ongea nao.
So guys, I hope nimewamiss guys. Nimewamiss since jana tu ndo nilionekana. So tuko hapa na reason why tuko hapa. Kabla niwaambie reason niko hapa, tuko na Rose. Najua watu wengi hawajaongea naye. Rose, unaweza ongea. Salimia watu.
Okay. Okay, I'm Rose. Nawagotea cause nimewamiss sana. Ni hayo tu.
Okay, sasa Rose amesema amewagotea.
Na mjifunge hii kamba Raf.
Eh? Nini?
Ama mpotee.
Sasa kamba mimi si cameraman, enda ufunge cameraman.
Uliza cameraman venye tuliwaka.
Nasikia niliangalia video yenu na cameraman. Mmeanza sijui oh.
Suliona hatukupotea.
Mlianza sijui mnavutana.
Mjifunge hii kamba, mambo ya kuivutana nini nini ndio hii. Ingia hapa ndani.
Ushalipa cameraman?
Eh?
Ushamlipa leo amenyamaza bwana. Ushamlipa?
Alipewa deposit ya 5000, alitumiwa na fan mmoja.
Alitumiwa. Ndio maana leo amenyamaza guys.
Lakini baada ananiana nataka pesa yake yote.
Ah, sijali tu, mambo itakuwa sawa. So ni vile tu saizi penye tuko huku ni kubaya. Guys, reason why tuko hapa, hii maeneo msione vibaya tumekuja kwa miti. No, hiyo miti ni mzuri, miti huku ni mzuri mzuri lakini si yetu. So Mtume Aziz alitokea akatuambia kwamba tuende mtoto wake anataka kumuongelesha. So sisi nayo ni kina nani? Tukaamua tutii chenye tumeambiwa na Mtume Aziz. So alitueleza tukuja hapa ndio tunamsubiri tuweze kuona. Tumeshakaa sana hapa hivi. Anataka kuzungumza na msichana wake, sijui anataka kumueleza nini, na pia anataka kuzungumza na sisi. So tuko hapa tukimngojea. Tumemngoja for like 40 minutes hivi, ama ni 1 hour?
Elekea 1 hour.
Elekea 1 hour na hajatokea. So tumeamua tu tufanyie hii video angalau juu sasa hizi tunaona hatuwezi mngojea sana, itabidi tumetoka turudishe Rose Church penye alikuwa, cause hatuwezi muacha hapa hivi na hatuwezi kaa naye hapa hivi, ni too risky kumweka hapa sana. So guys, thank you so much for your support and wale wote wanatusupport in prayers, and we are glad we have only 3 days. Mambo na tulipewa 10 days na sasa tuko na 3 days, tuseme ni 2 days, but tuko glad fans we are sitaki kuongelea hiyo issue hapa because niliambiwa nisitangaze kila mahali. So if you want to know everything, there is a group there, unaweza join and utajua the progress, but only admins ndio wanaweza wakakwambia vile tunaendelea. Mimi siruhusiwi kutangaza tangaza ovyo ovyo nisije nikapewa kichapo. So guys, without wasting time, sasa tunaweza ondoka ama tungoje kidogo?
Tuondoke tu sasa.
Tuondoke kwa sababu ni riski. Cameraman wetu leo ametulia, lakini guys, twendeni Rose, tuishie. Sasa wacha Rose akuwe katikati, wewe kaa nyuma na hiyo kamba yako, si ndio?
Niko nyuma. Niko nyuma yenu, msitoroke, msikimbie.
Hmm? Ama usaidie kamera. Kamera.
Hiyo mambo nafanya ama
Hmm? Tuweke sisi chini.
kama ni venye ameishi kunianda, nataka pesa yako.
Ah.
Twende.
Unaona?
Ndio ule baba yenu.
Umeona Mtume Aziz?
Unajua by that tulikuwa na Aziz jana.
Ha?
Juzi.
Mlikuwa naye? Ndio huyu hapa ametungoja hapa. Kama mbe cameraman twende tu. Kama alikuwa ametungoja. Mtume Aziz.
Ndio.
Wewe, mbe tumekusubiri pale hivyo juu, tulikuwa nadhani utakuja na huko. Hadi tukachoka tukaamua tu tutoke, lakini bahati mzuri ndio huyu wewe.
Nilifika kitambo.
Lakini hatukuwa tunakuona. Tumefaulu kumleta Rose. Ndio tuko naye. Ulituambia, ulituelekeza tukupate hapa na Rose. So hatutaki tumweke sana hapa manake ni too dangerous kwake, kwa sababu wale wachawi wanamhitaji yeye na pia mimi wananihitaji. Sasa hatutaki kukaa sana hapa kwa msitu.
Najua. Nimewalika hapa ili niongee na nyinyi. Mwanzo, Chisaka, umefanya kazi safi sana.
Shukuru.
Raf,
Naam.
nikikumbuka vizuri, nilikuonya usifanye video ama upige picha.
Lakini mimi sijafanya video yote kwa ile shamba, hata sijapiga picha.
Wacha kujifanya ati hujui. Kuna picha ulipiga na video.
Hiyo picha ndio nilipiga picha na nikafanya video, lakini haikuwa kwa hiyo shamba, ilikuwa kwa shamba ingine hapo next.
Na hizo vitu yenye ulipiga picha zilikuwa zinaenda wapi?
Kwa hilo shamba la mamako.
Kwa nini ulipiga hilo picha na ukafanya hiyo video?
Sikuwa najua Mtume Aziz, nilikuwa najua kwamba nisifanye tu video kwa hiyo shamba peke yake. Sikuwa najua kama kufanya video mahali pengine na kupiga picha hizo vitu zitaleta shida.
Haujui kwa kuwa hizo vitu vilikuwa vinaenda huko shambani.
Najua.
Tena umefanya makosa, si ndio?
Mtume Aziz nisamehe, sikuwa najua kama hiyo itakuwa makosa. Si fans ndo kuna wenye walikuwa wanani pressure niwapigie picha hizo vitu, niwaonyeshe vile tumeendelea, hizo vitu nimenunua, niwapigie picha. Si niliwaambia, bado watu wananiambia tusije piga picha, piga picha.
Na kuonya mara la mwisho, usidhubutu kupiga picha ama kufanya video karibu na shamba hilo, na hata hizo vitu natumia kujenga, kwa kuwa kuna chanzo kubwa sana Naona hata wasaliti na hao watu wako ambao wanakusaidia. Kuna wasaliti kati yao. Nikuulize,
Namuuliza.
jana ambapo mlimaliza kuomba, mlikutana na mama mmoja.
Ndio.
Anajuaje ati mnajenga huko?
Hata sisi tulishangaa alijua aje.
Hizo mapicha mlipiga.
Pole sana Mtume Aziz. Najua mimi ndo nilifanyia hizo vitu zote, but ni juu ya pressure. Sitafanya tena, nisamehe.
Na kuonya. Hiyo pressure gani? Usijaribu tena kufanya video kwa hilo shamba ama kitu chochote ambacho inaendana na hiyo shamba.
Sawa Mtume Aziz.
Umenisikiza?
Nimekusikiza.
Dad, stop it.
Mtume Aziz, usinichune Mtume Aziz. Nimesikia, nimesikia, nimesikia.
Dad, stop it.
Nimesikia, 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 nimesikia. Nimesikia. Acha kunichuna, unanichuna kwa nguvu.
Chisaka,
Nimesikia, nimesikia Mtume Aziz.
rudi.
Eish.
Rudi huku. Mbona? We rudi hata kuchuna.
Ah? Sasa unakimbia nini wewe? Unaniacha mimi peke yangu nachunwa huku.
Chisaka. Chisaka. Kuja hapa. Kuja hapa.
Ah?
Chisaka. Chisaka. Kuja hapa.
Chisaka wewe pia kuja upewe yako bwana. Mtume Aziz pole, nisamehe, sitarudia tena. Chisaka usikie vile Mtume Aziz anakuita.
So nikuje huko?
Utakujiwa.
Unakimbia nini kama hujafanya kitendo kibaya? Sasa unakimbia nini na sijakuchuna wala sijakupiga? Umefanya tendo gani yenye unakufanya ukimbie?
Nimekuja Mtume Aziz.
Sina ubaya na wewe.
Nimekusikia Mtume Aziz.
Hilo tu Raf, nimekufanyia kwa kuwa hukunisikiza.
Naam. Mtume Aziz sitarudia tena.
Nawapigia asante kwa kuwa naona imebaki siku 2 na mnaendelea na kazi nzuri sana.
Asante pia kwa wenye, okay, wewe pia umetusaidia na pia kuna wenye pia wametusaidia.
Nawapigia asante nao pia wazidi kuwabarikiwa.
Asante.
Rose,
Yes.
how are you my daughter?
I'm fine.
I know you've been through a lot, my daughter, but soon all shall be well. Soon you will be with your grandmother.
No.
Why are you saying no?
I don't want to stay with my grandpa.
Pardon?
I don't want to stay with him.
No, I'm saying soon you'll be with your grandmother.
And if I don't want to be with him?
Raf,
Naam, Mtume Aziz.
Please explain to her. Tell her that you're about to finish the house and she will stay with her grandmother there.
Rose, babako anasema utatoka huko kanisani penye tulikupeleka uende uishi na mama na nyanyako after tumemaliza kila kitu.
Mbona niende niishi huko nitoke church?
Si sasa babako ndo amesema. Sijui mbona amesema hivyo. Labda kuna reason why amesema uende uishi na nyanyako. Huwezi mwacha huko na yet nyumba tayari ishakamilika alafu uende uishi kanisani. Labda kuna reason yake.
Wewe pia umeitika niende niishi naye na umejua wananitafuta pia mimi.
Najua wanakutafuta. But babako ndo amesema. Mtume Aziz.
Yes.
Umesikia vile Rose analalamika?
Rose, my child, I will protect you together with your grandmother. Thereafter, nothing wrong should or will happen to you both. For I will protect the land. And don't forget, my daughter, there is a power you possess, and nothing wrong will happen to you and your mother and your grandmother.
Okay, I will go.
After they are done with the house, I will come by myself to cleanse the house together with the land. Thereafter, if they try to do anything wrong, they will get what they deserve.
Okay, Dad. And what about my education?
Worry not, my son, my daughter, for everything will be fine. I know there are many people they are willing to help you go through your education. Raf,
Na Mtume Aziz.
I know you have friends.
Whom would like to help my daughter go through her education?
Yes, I have.
They are free to do so. But my daughter will stay with her grandmother.
Okay. Okay, Mtume Aziz.
My daughter.
Yes, Dad.
I will continue to protect you and your grandmother. So don't be worried. Because I will always be with you, no matter the situation you are in. As per that mzee that you are staying with, I know he was possessed. He will try to come back to sweet talk you so that you can go back to him. My daughter, don't even think about that, my daughter. Stay with Raf until the house is done. Thereafter, you will stay with your grandmother.
Okay.
Raf,
Naam, Mtume Aziz.
I thank you.
You're welcome.
Together with Chisaka, for the good work you've been doing to me and my family.
You are welcome, Mtume Aziz.
That is all I had for you people.
Thank you so much, Mtume Aziz. Now, can we take our leave?
Yes, you can.
Chisaka. Twende. Twende, twende Rose. Twende, twende.